Tulikuja kupitia ubalozi wa Australia nchini Jordan. Tulitumia maombi ubalozini na tukaja. Sababu ilikuwa hali nchini Iraq haikuwa nzuri wakati huo. Kwa hivyo tulienda Jordan na tulituma maombi Umoja wa Mataifa. Kisha ubalozi wa Australia uliomba wakimbizi 12,000 kutoka Iraki na Syria. Kisha tulituma maombi. Mwanzoni ni kama vile watu wanaokuja hapa wanaanzia sufuri. Wanakuja hapa lakini hawajui chochote na hawana chochote. Sifa zote kwa Mungu. Tunaishukuru serikali ya Australia iliyotupatia vitu vingi wakati huo. Kwa hakika mambo ni tofauti, kwa sababu nchini Iraki hakupenda shule, kwa sababu alikuwa analazimishwa kusoma tu. Hapa mambo ni tofauti, anapenda shule, anawapenda rafiki zake. Nchini Jordan alihisia huzuni, lakini sasa anajisikia nafuu tangu tulipokuja hapa.
Ni watu wema na wazuri sana na ninawapenda sana kwa sababu nipo hapa Australia na sina mtu yeyote, hivyo wao ndio marafiki wangu wa karibu.
Ninaelewa. Australia ni nchi ya uhuru. Inamaanisha tunaweza kufurahia haki ya kila aina na hakuna mtu anayeweza kusema chochote kuhusu hilo. Najisikia niko huru na bila vikwazo, tofauti na nchi za Uarabuni tulipokuwa na vipingamizi vya kila aina.
Najisikia salama na aliyetulia na maisha hapa ni nafuu kuliko kuishi Iraq, Jordan na nchi nyinginezo za Kiarabu. Ninaweza kuwa daktari, mtaalamu wa meno ama mambo mengine mengi ninayo kichwani.
Jambo moja muhimu kwetu kwa siku zijazo ni kazi. Hatuwezi kufanya kazi kwa sasa kutokana na tofauti za lugha. Kwa hakika hatujui Kiingereza kwa sababu Iraq tunategemea Kiarabu. Ndiyo lugha ya mama. Hivyo hii inatuletea shida. Kwa hakika Australia ni nchi bora ya kuishi. Ndivyo ninavyoambia watu wanaofikiria kuja hapa. Hakuna usalama katika nchi za Kiarabu sasa. Kwa hivyo ninawashauri waje hapa. Maisha Australia ni mazuri. Ni kweli kuna changamoto mwanzoni, lakini mwishoni mambo yanakuwa mazuri. Tulianza bila chochote na sasa tunapanda hatua kwa hatua. Kwa ujumla, maisha nchini Australia ni mazuri.
Hajabadilika. Amekuwa mama yangu tangu nilipozaliwa. Namaanisha tangia utotoni tumekuwa kama marafiki.